Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania, na wewe unaitazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Ni kukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani, wapigie namba zao za simu za 0769 80008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama. Bila kusahau Rhino Perfume ambao hawa ni wataalamu wa uuzaji wa perfume tofauti tofauti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Wanapatikana katika maduka yao yaliyopo Tabata Bima na lile la Kinondoni Manyanya. Kwa mahitaji ya perfume bora na za kisasa, hakikisha unapita katika maduka yote ya Rhino Perfume. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Kani, na siku ya leo nakwenda kufanya exclusive interview na moja kati ya watangazaji vinara kwa sasa katika ardhi ya Tanzania. Si mwingine ni Baraka Hudson Mpenja. Tunakwenda kusikia kutoka kwake mambo mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kwa sasa katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Baraka Hudson Mpenja, habari yako?
Mimi niko vizuri.
Salama kabisa.
Mambo ni yente yente, mambo biebie.
Asante sana. Moja kati ya taarifa ambayo siku ya leo imetolewa na shirikisho ni upangwaji wa ratiba ya michuano ya kombe la ngao ya jamii ambapo Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Coastal Union ni timu shiriki ambazo zitakwenda kushiriki michuano hiyo. Yanga na Simba wanaanzia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Azam FC na Coastal Union wanakipiga kule Zanzibar. Nataka kusikia kutoka kwako, ratiba hii kwako umeipokeaje na umeionaje ukiwa kama moja kati ya watu ambao wanakuwa washereheshaji mara zote katika soka la Tanzania?
Nimeipokeaje? Of course ni siku nyingi ilikuwa inajulikana kwamba hizi timu zitacheza shindano la ngao ya jamii. Kutokana na performance ya hizi timu katika ligi kuu ya Tanzania kwa maana NBC Premier League, lakini hata kombe la shirikisho la CRDB Yanga wamefanya vizuri wakiwa ni washindi, lakini mabingwa pia wa ligi kuu. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba hizi timu zitakazocheza ni hizi na walishatangaza siku nyingi. Shauku kubwa ilikuwa ni kusubiri ni lini mechi zitachezwa. Ile tarehe ya mechi ndio imechelewa kidogo, na leo tumeona kama ulivyoeleza. Of course inavutia sana kuona siku moja kunakuwa na michezo miwili mikubwa saa 10 jioni tunashuhudia kutoka uwanja wa New Amani Complex Zanzibar, matajiri wa Chamazi Azam Football Club wakicheza na wagosi wa Kaya Mangush, wagosi wa Ndima, Miamba kutoka Tanga. Waja leo kuondoka Majaliwa, siku hizi mambo mazuri sana kule. Timu dume kweli kweli hiyo. Mechi ya pili itakuwa ni saa 1. Hapo sasa ndo kitovu cha soka la Tanzania. Ile mechi yenye mvuto mkubwa katika ardhi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima hivi sasa, miongoni mwa dabi kubwa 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 barani Afrika inachezwa kati ya Yanga na Simba, machampions wa ligi kuu ya Tanzania Yanga dhidi ya washindi watatu wa ligi kuu ya NBC. Unajua ukiangalia msisimko wa Simba na Yanga yani ni mtamu sana, ni mkubwa sana. Ukiacha mechi kubwa kama Al Ahly na Zamalek kule Misri, labda Raja Casablanca na Wydad, ukiacha labda Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs, ukiacha timu kama Mashemeji Derby, Gor Mahia na FC Leopard, Simba na Yanga, nafikiri Afrika Mashariki na Kati is number one derby. Ukiacha hizo kaskazini mwa Afrika, kwangu mimi labda na ile ya South Africa ya Soweto Derby, lakini Casablanca Derby, Cairo Derby, ni level za juu. Na Simba yenyewe sasa hivi na Yanga watu wanatoka maeneo mengi kuja kushuhudia. Kwa hiyo ligi kuanza na mechi kubwa kwa kiasi hicho, msisimko ni mkubwa. Nasubiri kwa hamu sana kijana wangu.
Moja ya kitu ambacho pia kinasubiriwa siku hiyo, taarifa ilitolewa kwamba ujio wa VAR, teknolojia ya video ya goli ya kumsaidia refali.
Hapo penye ya kumsaidia referee. Hapo sasa.
Nataka kusikia kutoka kwako, kwa huenda ikatumika katika mechi hizo ambazo tunatarajia kuzishuhudia tarehe 8.
Bila shaka.
Kwako ulipokea kwa mapokeo yapi ujio wa VAR kwanza?
Nafikiri kwa nimepokea kwa kiwango cha juu kabisa cha furaha. Kwa sababu video assistant referee inatumika katika ligi kubwa. Ukienda EPL, Kwa maana ligi ya England, ukienda Serie A Italy, ukienda Bundesliga Ujerumani, labda Liga Ufaransa, unazungumzia mataifa makubwa makubwa, Marekani ukiangalia, ukitoa zile au yale mataifa makubwa zaidi wanatumia, na Tanzania inakuwa ni kwa mara ya kwanza, na sio Tanzania, for the first time ligi ya Tanzania inatumia VAR, lakini pia Afrika ni mara ya kwanza ligi ya taifa lolote kwa mara ya kwanza Afrika wanatumia VAR, ama inakwenda kutumika. Tumeshashuhudia kombe la shirikisho barani Afrika, tumeshashuhudia CAF Champions League zinatumika VAR, hata Benjamin Mkapa kule Cairo, kule Afrika Kusini, kote huko Morocco, katika mashindano ya CAF. Lakini kama inakwenda kutumika Ngao ya Jamii, itakuwa ni mara ya kwanza kwenye mashindano ya rasmi ya ndani, kwa maana ya ligi, si unaelewa eh? VAR inatumika kwa sababu Ngao ya Jamii ni sehemu ya ligi kuu, ni kuashiria kufunguliwa kwa msimu mpya. Kwa hiyo ligi ya Tanzania itakuwa number 1 Afrika kwa kwanza kuweka historia ya kutumia VAR. Sasa kwenye huo mchezo kama itatumika, nafikiri tutakuwa na msisimko mkubwa sana. Fikiria labda Simba imefunga goli, mwamuzi ananyosha offside. Mwamuzi akaambia tulia kwanza, vipi huko? Watu wana preview vipi, wakaambia kaka hakuna offside pani onside. Mwamuzi anakuambia pap,
Hiyo inakuwa inaleta msisimko wa aina gani?
weka chuma. Yani kwanza leta tense kubwa uwanjani. Yanga amefunga goli, mwamuzi akasema ni offside, lakini wakaangalia ni goli sahihi. Umeona bwana, au mwamuzi akasema ni goli halali.
Watu wamekaa wameshangilia pengine.
Watu kule kwenye VAR akamwambia refa, kuna offside hapo. Au kabla ya goli kulikuwa na infringement of the law of the game, kuna sheria imevunjwa huko kabla Dube hajafunga goli, Aziz Ki alimtia kiwiko huku, umeona? Okay, Jefa. Kwa hiyo goli sio goli kwa sababu huku kulikuwa na uvunjifu wa sheria kabla mpira hujaingia kambani. Mwamuzi akamwambia kulikuwa na foul hapo, weka hapo ipigwe free kick kwenda Yanga. Watu moyo wanasikilizia hivyo. Unajua VAR akiwa wewe ndio umefunga, unakuwa una pressure kubwa, hivi itakuwa ni goli kweli? Lakini wewe ambao ulifungwa unasema Mungu wangu saidia iwe ni offside. Umeona? Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuwa kila mtu anakuwa ipo kwenye tension kubwa, itakuwaje ikishaamliwa ikimnufaisha huyu, basi anafurahi, yule ambaye kaumia ndo kaumia. Kwa hiyo itakuwa ni experience nzuri sana kushuhudia tukio likubwa. Niwapongeze sana official broadcaster wa ligi ya Tanzania Azam Media Limited, niwapongeze pia TFF na serikali kwa kufanya jitihada kubwa kutuletea video assistant referee. Tusubiri tuone tarehe 8 mambo yatakuwaje kwa Mkapa.
Na nyewe watangazaji huwa inawakata kwa kiasi gani pale ambapo goli limefungwa umetangaza kwa nguvu kubwa kabisa, alafu unasubiri mwamuzi
Alafu nasubiri mwamuzi. Of course unajua VAR kuna muda ni kama inaua ile natural, ile feelings ambazo ni natural, kwamba mmetoka mmeshangilia kwamba ni goli, alafu anaangalia kule sio goli. Kwa hiyo waliokuwa wanashangilia wanashuka chini, wale ambao walifungwa sasa wamepata faida, sio goli, wananyanyuka.
shangilia
Kwa wewe wakati goli limekwenda umelisimulia goli, mwamuzi amesema ni goli, baadaye anaambia tuangalie tu review kwenye VAR. Ule wakati wote wanapo review pale inakulazimu sasa bado uwe kwenye hype kidogo, yani usiwe down, ili sasa mwamuzi wapo kwenye VAR, yani lazima uwe kwenye hype tayari kwamba lolote linaweza kutokea.
kutokea
Ikitokea ni goli inabidi unyanyue tena. Kwa hiyo unakuta tumetangaza mara hizi ya kwanza ile live action na ile baada ya VAR.
mara mbili na
Kwa hiyo inahitaji uwe na technique kubwa kama mtangazaji ili usije kaiua movie. Ikitokea sio goli, manake lazima usimulie kwamba sio goli.
sio goli,
Ikitokea likawa ni goli, inabidi uendeleze. Sasa kama sio goli, manake inabidi upindue meza, uende kwa wale ambao wanashangilia wanafurahia kwamba sio goli.
ndio meza tena.
Kwa hiyo lazima uwe kwenye pitch ya juu bado ili kuendelea kuikeep moment sije kafa. Kwa hiyo ni mtihani kidogo, lakini lazima uzoee, kwa sababu hivi vitu vinakwenda na mabadiliko ya teknolojia na kila kitu.
Moja kati ya vitu tutavishuhudia siku hiyo ni maingizo ya wachezaji wapya wa kigeni. Wamekuja raia kutoka sehemu tofauti tofauti hapa. Azam FC wamesajili wachezaji kutokea Amerika ya Kusini. Na swala ambalo hapa linazungumzwa sana ni namna gani ambavyo majina umejipanga kuyatamka ya wachezaji hawa wapya, nikiwa na maana Deborah Fernandez, mchezaji wa Simba Sport Club, wakati anafika watu wengi tulikuwa tunafahamu kwamba anaitwa Deborah, lakini jina lake sahihi ni Dabra. Ina kuuya ugumu gani nyie kama watangazaji namna ya kutamka Dabra?
Anaitwa nani? Dabra.
Dabra Fernandez.
Dabra Fernandez Mavambo.
Mavambo.
We, acha bwana. Kwa sio Debora.
Sio Deborah.
Ah.
Meza imepinduka.
Kumbe
Bwana semaji alisisitiza kwamba Debra.
yeye anasema Dibra Fernandez Mavambo, sio Debora.
Mavambo sio Deborah.
Na akasema wataalamu wa French, akataja makabila fulani kwamba hao ndio wanasema Debora.
Kutokea huko. Kwani wenyewe watangazaji inawawia ugumu gani kuyatamka baadhi ya wachezaji hawa kutoka katika mataifa
Majina yanatamkwa kwa vitu viwili vikubwa, hasa vitatu unaweza kusema. Kwa hiyo ni lazima mtangazaji uweze kujua. Kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni asili ya jina na taifa linalotoka. Mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kifaransa kwa maana francophone yana namna majina yanavyotamkwa. Kwa mfano ukienda francophone Jean ambaye kwa Jean Claude, ukienda francophone wa hiyo kuna francophone na anglophone. Anglophone ni yale mataifa yanaongea Kiingereza au wengine wanasema yalitawaliwa na Mwingereza. Sio lazima yao yametawaliwa. Kuna mataifa yanaweza kawa yanaongea French lakini hayakutawaliwa na Ufaransa. Kwa hiyo unaangalia lugha anayotumia na asili yake. Kwa mfano francophone, mataifa kama Ivory Coast, mchezaji kama wa Simba imeandikwa Jean Charles Ahoua, sio? Lakini kwa sababu ni francophone inakuwa Jean Charles Ahoua. Unaona tofauti eh?
tofauti?
Ni hilo hilo jina limeandikwa vile vile.
Vile vile, lakini vile
Kwa mfano Charles Shibola, yule mchezaji wa DRC, huko ni Charles. Kuna mahala mtu anaweza kaa anaitwa Bernard, kuna mahala anaitwa Bernard. Umeelewa eh? Renard, Renard. Hizo yani francophone, anglophone. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni lazima uangalie. Kwa mfano DRC ni francophone. Umeona? Ile Jamhuri ya Kongo ni francophone. Ukienda Burundi kwa mfano, ukienda Rwanda ni francophone. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna utofauti wa kutamka. Kwa hiyo ni lazima ufanye assignment kwamba huyu anatoka wapi? Mtu anatoka Colombia hawezi akaitwa James. Obviously atakuwa ni James. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Kuna mahala mtu anaitwa Jesus, kuna mahala anaitwa Jesus. Wengine Jesus. Yaani ni tofauti ya asili ya majina. Kwa hiyo lazima uangalie huyu mtu anaitwaje. Kwa mfano huyu Boka, jina ni Cha. Umeona? Imeandikwa Shadrack, lakini ni Shadrack. Shadrack. Kwa Shadrack Boka, umeona? Akina labda mtu kama nani mwingine kwa mfano Yanga hawajasajili watu wengi. Kina yao majina ya kawaida. Nilikuwa najaribu kwenye nani yangu hapa kwenye lineup yangu kama naweza nikatengeneza labda kwa mfano Yanga wakaanza na 4-2-3-1 kwa mfano.
Kwa mfano
Alafu Simba wakacheza mfumo huo huo. Ukiangalia Yanga wana maingizo machache, lakini Simba ndo wanaweza kawa wamebadilisha timu kwa kiasi kubwa, kama mwalimu wao Fadlu Davids akaamua kwanza na wachezaji wapya.
machache
Kwa hiyo majina bwana, tuna practice kama ambavyo semaji anasema na practice, na sisi watangazaji tuna practice kujua haya majina yanatamkwaje. Kwanza unawasiliana na wenyeji ili jina linatamkwaje, au kama una access na mchezaji mwenyewe unaweza kumuuliza huyu mtu anaitwaje.
pamoja.
Lakini kuna watu pia wanajua sana haya majina, wanajua sana asili ya majina, kusaidia huyu bwana anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani, au vipi bwana. Kwa hakuna ugumu, lakini lazima ufanye bidii kubwa.
Baraka Mpenja, unasifika sana kutoa AKA za wachezaji tofauti tofauti, akiwemo Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Locomotive Paint.
Ndio. Wako wengi bwana, si mfano tu. Wako swali la msingi ni nini?
Swali la msingi ni kwamba zipo nyingine zinakuja eh?
Zipo nyingine?
Kuna wachezaji wameingia hapo tofauti tofauti.
Nipo kwenye tafakuri kubwa kuangalia mambo yanaweza unajua wamekuja wengi kama Simba wamesajili wachezaji wengi sana.
Wameingia.
Yanga na yeye ongeza kidogo, Azam kule na kwenyewe ni balaa. Ukienda huko kwa Agosi wakawa wamesajili, Tabora wamesajili, Pamba wamesajili. Yaani ni mradi tu fujo, mfululu wa wachezaji wa kigeni wako hivi.
Wako wote.
Kwa hiyo nafikiria Safari hii nataka nifanye vitu vizuri, watu wafurahi. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja.
Hujapokea maoni kwamba kutoka kwenye hizi timu wanatamani mchezaji fulani bwana, tunatamani sana.
Wakati unajua siku hizi mtu mwingine anaweza kaamua, msemaji akaamua kumpa jina, unaangalia kama ni zuri mnaenda nalo. Hakuna haja kubadilisha jina kama mtu amemwita mtu. Kwa mfano Joshua Mutale, semaji la CAF, mashine ya kuongea amesema ni SGR, akimfananisha na treni ya umeme. Naona watu wengi wamepokea. Kwa hiyo anaweza labda kaza Joshua Mutale SGR. Of course itakuwa ina promote pia zile treni zetu za umeme, na anakuwa ameunga mkono juhudi za serikali au vipi bwana, eh?
Zamani. Juhudi za serikali. Ndio.
Kwa jambo jema. Lakini kuna vitu vingine vinafurahisha, striker left kuliko goli.
Kuliko goli anapiga tu bwana.
Unajua semaji mie yusho.
Aruki huyo.
Kwa kila mtu ana kwa mfano Ali Kamwe, jina profesa, yeye ndo alisisitiza sana Profesa Pacome Zouzoua. Of course ni vitu ambavyo unaangalia pia na kila mtu anawaza vizuri. Kwa hiyo unaona unaweza ukaongezea au kaendeleza kile ambacho wenzako wamekifanya. Ni vizuri pia ku appreciate wengine wamefanya nini. Hivyo ndivyo inatakiwa mtu professional kuwa.
Mashabiki wa soka Baraka Harrison Mpenja wana shauku ya kutaka kusikia ukitangaza dabi ya Kariakoo inayokuja kutokana na maingizo kutoka
Wow, ana shauku. Sema watangazaji wako wengi bwana, sio lazima mimi. Wapo akina Kilwa Finest, akina Ngoda, Ramadhani Haruna, Mbondei mfupi yule, anakina makeke kweli kweli.
tunafahamu
Mzee wa jioni Pasco Kabombe yuko Ulama Kidedea, mzee wa Kiarabu.
Pasco Kabongo.
Watangazaji wako wengi sana wa kutangaza hiyo mechi na wote wanafanya kazi bora na inayovutia kweli kweli. Kama management ya Azam labda nasema Mwamba Umalila kahangaike na dabi, of course ni jambo jema kutangaza dabi na nimetangaza nyingi. Namshukuru sana Mungu, naishukuru Azam Media Limited. Kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kutangaza, of course inaweza kuwa jambo zuri la kuvutia. Nani asipenda kutangaza dabi bwana? Jambo jema sana.
Tungetamani kusikia
Kwanza bwana, kwa mfano nilikuwa najaribu kufikiria line up labda. Unaona nilivyochora hivi? Hivi ndivyo ninavyotangaza mpira. Watu labda wanaweza kawa, unaona kilichochora.
Naona huu ni uwanja
Kilichokosekana hapo ni jezi namba tu.
jezi namba
Kwa hapo naandika jina na jezi namba kutengeneza. Umeona mambo hayo? Hii ndio inakuwa ni uwanja wangu wa kutangazia mpira.
Ndio
Kwa hiyo kikikaa kama hivi ndio kwa Mkapa, manake uwanja jukwaa kuu ndio tunakaa tuna mpira hivi.
mpira
Kwa hiyo huku ukiwa jukwaa kuu upande wa kulia ndio inakuwa wa kushoto timu yangu labda mwenyeji Yanga, upande wa kulia Simba, nachora kama ilivyo hivi. Sawa jamani?
bwana, kwa faida mpenzi mtazamaji, hao ndo akina Gamondi, hao akina
Ewa, namna hii. Gamondi hiyo na mfumo anatengeneza pale. Kwa mfano kama Yanga ana mfumo wa 4-2-3-1. Maana yake unategemea wawe na golikipa Shigi Jiara, lakini upande wa kulia Yao Kouassi Attohoula, kushoto kuna Shadrack Boka. Katikati pale anakuwa na walinzi wawili ambao Dickson Job na Ibrahim Bacca. Sasa hapa nafikiria Mudathiri Yahya na Max Nzengeli, nani anaweza kaanzia nje ili mfumo umuingize Chama uwanjani.
Chama
Kwa hiyo mimi nikaamua kumtoa Mudathiri kwa sababu Max ni versatile player, ni kiraka, anaweza akacheza maeneo mengi. Kwa hiyo acheze kiungo na Khalid Aucho, Aucho acheze chini kama mkabaji, juu yake maestro achezeshe timu ni Maxi Mpia Nzengeli.
Nzengeli
Alafu mstari wa juu kabla mshambuliaji wa mwisho wachezaji watatu. Kulia anashambulia Stephane Aziz Ki kwa sababu anacheza na mguu wa kushoto.
hawa hapo
Kwa hiyo ni rahisi ku cut in na ni mzuri ku attack kutoka kulia kwa sababu ni left footer.
kati
Lakini Chama ana enjoy ku attack kutoka kushoto kwa sababu yeye ni right footer, au sio?
kushoto anaingia
Mwamba wa Lusaka kushoto. Alafu katikati asimama Profesa Zizou Zinedine Zidane, Zizou wa Ivory Coast, au bibi ana fundi Profesa Pacome Zouzoua. Alafu mbele ananing'inia mwanaume mmoja mwenye sura ya upole kama mama yake au dada yake. Anatabasamu kimtazama, lakini muuaji anayetabasamu. Smiling Killer Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme. Hilo kosi la wananchi hiyo.
La wananchi.
Sio unaelewa, sijui hapo umelipata hiyo.
Hapo mambo jana
Kwa hiyo hapo Djigui Diarra Yao Kouassi, Shadrack Boka, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Fan, lakini Mwamba wa Gadugu, Master Key Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme.
tari sana
Vipi hapo?
bwana.
Hilo kosi umelionaje? Goalkeeper Ayub Lakred kama kawaida. Kulia tunamweka Shomari Kapombe.
Senior team.
Mtu bingwa kabisa, senior wa timu mkongwe. Huku kushoto nimeamua kumpumzisha kidogo Zimbwe Junior captain, nimeweka Valentin Nouma.
Ingizo jipya hili.
Ngizo jipya hilo. Umeona? Alafu walinzi wawili wakati wanabaki kuwa ni Che Fondoh Malone, ukuta wa Eriko anakuwa na pacha na Karabu Chamu. Hawa wawili hao, Karabu Chamu Ivory Coast na Che Fondoh Malone Cameroon. Hizo mashine mbili za kati. Lakini pale chini tengeneza viungo wawili hapa na hapa. Nimemweka Augustine Okejepha, lakini pia ni Debora Fernandes Mavambo. Wanapata pale.
Katikati.
Asungusha mahali pale. Dibra huku, Augustine Okejepha huku. Alafu laini ya watu watatu pale. Kule upande wa kulia unampachika Kibu Dennis Prosper, Kibu mkandaji.
Simkatie tamaa mtu.
Simkatie mtu tamaa. Alafu katikati pale ni Jean Charles Ahoua, mido ya boli kutoka Ivory Coast, MVP wa Ivory Coast. Kule kushoto kule anaingia Joshua Mutale, SGR yenyewe anasema semaji.
Yeah.
Alafu juu ananing'inia mtu mmoja striker mrefu kuliko goli, Haruki huyo wa goli kwa mujibu wa wasemaji Steven Mukwala kutoka Uganda.
Anaua.
Kikosi cha Simba hicho, Yanga hiyo.
Na hapo line up inakuwa imekamilika timu zote mbili.
Lineup imekuwa imekamilika. Sasa ndo naanza kutia vitu.
Timu zinaingia sasa uwanjani.
Timu zimeshaingia pale, ndo boli inaanza. Refa atakuwa nani sijui? Arajiga eh? Sio atakuwa Arajiga.
Kwa Yoko.
Kayoko atakuwa Ahmed Arajiga.
Subiri kuona.
Tusubiri na kuona, hawajatangaza bwana.
Tusubiri kuona.
Umeona? Hivi partnership inakwenda kweli? Hebu tujaribu tuone. Tuanze na wananchi wanapiga boli lakini wanakataliwa. Simba nao wanachukua wanakataliwa. Umeona bwana, Steven Mukwala anaiweka inakula nguzo.
Inarudi tena.
Naingia ndani tena. Umeona bwana eh? Alafu huku naye Prince Dube anaikevu kule juu inakula mtambao wa panya. Hapa hamna goli kaka. Sitaki kesi mie. Unaweza ukatangaza goli likaanza hivyo hivyo. Kaambia wewe nini bwana?
Akasema ulisema.
Ulitupigia kurujuani. Unajua kurujuani wewe?
Hapana sifa.
Hawezi kujua kijana mdogo. Goalkeeper Shigishiara anaanza kabumbu hii nyuma kabisa kwa mlinzi wa kati Dickson Job. Anamtafuta Ibrahim Bacca Abdullah na anapenyeza kumtafuta daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Pembeni sasa Maxi Mpia Nzengeli anamtafuta Pacome Zouzoua. Zouzoua jaribu kuingia ndani, Clatous Chota Mwamba Lusaka ingia ndani kule, anakataliwa vizuri kabisa na Shomari Kapombe. Kapombe anaweka pass katikati ya uwanja Augustine Okejepha na anamtafuta Debora Fernandes katika nafasi sasa Jean Charles Ahoua anakataliwa vizuri kabisa na Maxi Mpia Nzengeli. Yanga wanaanza sasa kabumbu la Azizi Kimasaki anamtafuta Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama penyeza sasa ndani kule, oh, Prince Mpumelelo Dube na kula besela ile. Golikipa anacheza vizuri kabisa. Ayub Lakred anaanza pembeni, Shomari Kapombe anabadilisha upande mbali kabisa kumtafuta Valentino Uma, ni Debora Fernandes sasa Augustine pembeni, Jean Charles Ahoua pembeni katika nafasi ile sasa Kibu Dennis ingiza ndani, Joshua Mutale ndani kule katika nafasi ile, Steven Mukwala. Oh! Dogo. Watu wanashangilia.
Refa ambaye anataka cheki.
Refa anakuambia au imepigwa goli. Prince Dube imekaa kambani. Mwamuzi anasema tuangalie kwenye VAR. Namna gani hapa? Refa anasema ilikuwa ni offside. Watu je, VAR vipi baba?
Ana mambo malila hatari.
Mambo ni mazuri sana lakini vikosi kiviangalia ni vizuri. Wachezaji wote ni wazuri. Augustine Okrah, Kijefa, Debora Fernandes, Prince Dube, Chama, Aldi Aucho. Oh. Bwana, hizi timu unajua ni Galactico eh? Hizi timu wachezaji wakubwa sana.
Ni timu ni sajili ambazo kiukweli zimefanywa kwa ukubwa. Kuilenga.
Nafikiri nzuri. Tusubiri tuone mechi itakuwaje. Tusubiri.
Tusubiri kuona. Ya kuwa mechi yako hiyo imeisha na imemalizika dakika kama 22 hivi na matokeo 0-0.
Ya, imeisha hivyo hivyo. Shughuli imeshaisha, hawajafungana. Mpira unaendelea. Hapo sisi tulikuwa tunajaribu tu.
Au tulikuwa tunatesti mitambo.
Tulikuwa tunajaribu tu mitambo.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wako Baraka Hudson Mpenja.
Wasubiri msimu mzuri wa ligi kuu ya NBC, CRDB Federation Cup, Champions League, kombe la shirikisho. Mungu akitupa uzima, mimi nikiwa miongoni mwa watangazaji, miongoni wako wengi, miongoni nafikiri tutajitahidi kufanya kazi nzuri. Binafsi nitajiboresha, kujitahidi kufanya mambo yakae vizuri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, siwe na wasiwasi. Mwamba Malila niko imara kama chuma, mwamba atetereki. Twa Kiduka anasema mako dinda, mako stamina, bendera chuma.
Shosho, tutapiga show vizuri kabisa kwa watu wasio na wasiwasi, mambo yatakuwa ni mazuri sana tukiwatangaza wachezaji nyota, tangaza line up napata raha. Yaani ndo kama pale umepewa Simba na Yanga, wanaume hawa wako uwanjani wana mambo ni mazuri sana shehe.
Bwana, nikushukuru sana.
Maridadi maridadi.
Nasubiri kusikia majina mapya.
So dakta, tulia, tuliza boli.
Shukrani sana.
Tapiga kurujuani. Kijana angalia.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, huyo alikuwa ni Mwamba wa Umalila, moja kati ya watangazaji vinara kwa sasa katika soka la Tanzania. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Kani, na hii ni Mpenja TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.